قال الإمام الطحاوي رحمه الله kunapitisha mambo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال الإمام الطحاوي رحمه الله: ومشيئته تنفذ لا مشيئة للعباد إلا ما شاء لهم، فما شاء لهم كان، وما لم يشأ لم يكن. قال ومشيئته تنفذ، kutaka kwake Allah azza wa jalla kunapitisha mambo. La mashi'ata lilibadi illa ma shaa lahum, hakuna kutaka kwa waja wake isipokuwa alilolitaka kwao. Fama shaa lahum kan, alilolitaka kwao huwa. Wama lam yasha lam yakun, na asilolitaka haliwi. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah: Allah subhanahu wa ta'ala lahu mashi'ah wal ibadu lahum mashi'ah. Allah subhanahu wa ta'ala ana mashia, anakutaka, na waja wake pia wanakutaka. Wal ibadu lahum mashia, na waja pia nao wana mashia, wanakutaka kwao. Walakin mashi'atul ibadi murattabatun ala mashi'atillah, lakini kutaka kwa waja kumepangiwa juu ya kutaka kwa Allah. Walaysat mustaqilla, kutaka kwa waja wake sio peke yake, lazima kuingiliwe na kutaka kwa Allah. Huwezi ukataka jambo kama Allah hajataka ulifanye, wewe huwezi ukalifanya mpaka atake Allah. Walakin mashi'atul ibadi murattabatun ala mashi'atillah walaysat mustaqilla, lakini kutaka kwa waja kumepangiliwa juu ya kutaka kwa Allah. Walaysat mustaqilla, kutaka kwa waja wake sio peke yake, lazima kuingiliwe na kutaka kwa Allah. Walihadha qala subhanahu wa ta'ala: wama tashauna illa an yasha Allah, na hamtataka isipokuwa akitaka Allah. Inna Allaha kana aliman hakima, hakika Allah ni mjuzi na ni mwenye hikma. وقال سبحانه: وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين, hamtataka isipokuwa akitaka Allah Mola wa viumbe vyote. Kwa hiyo mashi'atul ibad murattabatun ala mashi'atillah. Qala Sheikh hafidhahullah: faja'ala li nafsihi mashi'atan hiya min sifatihi waja'ala li'ibadihi mashi'atan hiya min sifatihim. Allah ameijalia nafsi yake mashia, kutaka, ambapo kutaka ni katika sifa zake. Waja'ala li'ibadihi mashi'atan hiya min sifatihim, na akawajalia waja wake nao wanakutaka, ambako kutaka ni katika sifa zao. Warabata mashi'atahum bimashi'atihi subhanah, akafungamanisha kutaka kwao kwa kutaka kwake Allah subhana. Hawezi kutaka waja wake isipokuwa ipitie kutaka kwa Allah kwanza. Wa fi hadha raddun ala alqadariyya waljabariyya, katika hii kuna kuwarudi qadariya, wale nufatul qadar, wanaokataa qadari ya Allah, wajabaria na jabaria, wale wanaosema kwamba mtu analazimishwa kwa vitendo vyake anavyovifanya, analazimishwa, hana khiari. Kwa katika hili kuna rad, kuna kuwarudi hawa qadaria na jabaria. Qala falqadariya yanfuna mashi'ata Allahi liaf'ali alibad wayaj'aluna lil'abdi mashi'atan mutlaqa. Qadaria wale wanaopinga qadari ya Allah wanakataa kutaka kwa Allah kwa vitendo vya waja wake. Wanasema hakuna mashi'atullah, mtu akitaka anafanya jambo lake Bila hata kutaka kwa Allah. Hawa Qadaria, moja katika vikundi vilivyopotea, wanakataa mashi'at Allahi li af'ali liibad, kutaka kwa Allah vitendo vya waja wake. Wayajaluna lilabdi mashi'atan mutlaqa, wanamjalia mja anakutaka kuliko achiliwa, hakukufungwa na kutaka kwa Allah. Mashia mutlaqa ni kwamba hakuna kutaka kwa Allah, unapotaka jambo wewe unalifanya bila hata kutaka kwa Allah. Hii ni itikadi potofu ya hawa alqadariya. Qalu wa anna al-abda mustaqillun bi af'alihi wa iradatihi wa mashi'atihi, na kwamba mtu amejitenga kwa vitendo vyake na kutaka kwake. Akitaka jambo analifanya tu bila hata kutaka kwa Allah. Wa hadha madhhabu alqadariyya min almu'tazilati wa ghairihim. Hii ni madhehebu ya Qadaria ambao ni Mu'tazila na wengineo. Mu'tazila pia wana madhehebu hii ya Qadaria ya kukanusha kutaka kwa Allah azza wa jalla na pia kukanusha qadar. Wanapokanusha qadar ni kwamba wanakanusha kutaka kwa Allah, wanakanusha ujuzi wa Allah, wanakanusha maandishi ya Allah anayoandika vitendo vya waja wake katika Lauhil Mahfudh, wanakanusha yote haya. Waljabariya yaqulun alabdu laysa lahu mashi'a. Jabaria nao kinyume cha Qadaria. Jabaria wanasema mja hana kutaka, wa innamal mashi'atu lillahi faqat, kutaka ni kwa Allah peke yake. Walabdu yataharraku biduni ikhtiyarihi wala iradatihi, mja anataharak na kutingishika na kufanya harakati bila ya khiari yake wala kutaka kwake. Jabaria wanasema hivyo, mtu analazimishwa, kila analofanya halifanyi kwa khiari yake wala kutaka kwake, anafanywa kwa kulazimishwa, ndio akaitwa Jabaria. Mithla ma taharraka al-ala au mithla ma tataharraku al-ala, kama chombo kinavyotaharak kinavyotingishika, kama bendera inavyotingishika, ni upepo, si khiari yake. Hawa ni Jabaria wenye itikadi hiyo potofu. Fataifatun ghalat fi ithbati mashi'ati llah wa taifatun ghalat fi ithbati mashi'ati llah. Kuna kikundi ndio hiyo, fataifatun ghalat fi ithbati mashi'ati llah wa taifatun ghalat fi ithbati mashi'ati al-abd. Kuna kikundi kimepetuka mpaka katika kuthibitisha kutaka kwa Allah, ambao ni kina nani hawa? Ghulat, wanaopetuka mpaka katika kuthibitisha kutaka kwa Allah ni kina nani? Kadaria, Jabaria. Wa taifatun ghalat fi ithbati mashi'ati al-abdi, na kundi jingine limepetuka mpaka katika kuthibitisha kutaka kwa mtu au kutaka kwa mja. Hawa ni kina nani? Kadaria. Kwa hiyo wote hawa ni ghulat. Wa amma ahlu sunnati wal jamaa, ama ahlu sunna wal jamaa fa athbatu al mashi'ataini, wamethibitisha wao mashi'ataini, kutaka kwa mtu na kutaka kwa Allah. Waja'alu mashi'ata al-'abdi marbutatan bimashi'ati Allah. Ahlu sunna wal jamaa wakajalia kutaka kwa mtu kumefungamanishwa na kutaka kwa Allah. Lakini abd al-ibadu wana mashia na Allah ana mashia yake, lakini watu hawawezi kufanya mambo yao kwa kutaka kwao peke yao, lazima kufungamanishwe na kutaka kwa Allah. Akhdhan min al-ayataini sabiqataini, kwa kuchukua kutokana na aya mbili hizi zilizotangulia. Ahlus Sunna wal Jamaa wanatolea dalili aya hizi mbili zilizotangulia. Faqauluhu wama tashaun, hii fihi ithbatu mashiati al-ibad, hii kuna kuthibitisha kutaka kwa waja kwamba wama tashaun, hamtataka. Hii inathibitisha kwamba kumbe watu nao wana mashia, wanakutaka kwao. Wa qawluhu illa an yasha Allah Fihi ithbatu mashi'ati Llahi azza wa jalla, neno lake Allah illa an yasha Allah ina uthibitisho wa kutaka kwa Allah azza wa jalla. Wa fil aya anna mashi'ata al-'abdi laysat mustaqilla wa innama hiya marbutatun bimashi'ati llah. Pia katika hiyo ni kwamba kutaka kwa mtu si kwamba ni kwenye kutengeka peke yake, ni peke yake kutaka kwake bila kutaka kwa Allah. Wa innama hiya marbutatun bimashi'ati llah, kutaka kwa mtu kumefungwa na kutaka kwa Allah. Li'annahu khalqun min khalqi llah, sababu yeye ni kiumbe katika viumbe vya Allah. Kwa hiyo mtu hawezi kutaka jambo akalifanya isipokuwa baada ya kutaka kwa Allah azza wa jalla, kupitia na kulingana na aya hizi tulizozisoma.